Mambo vipi? Kama ndio mara ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha umebonyeza button na subscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata notification kila nitakapokuwa na upload video zangu kwenye chaneli hii. Najua umefungua video hii unatamani ujue jinsi gani unaweza kuongeza mauzo kupitia matangazo yako ambayo unaposti mtandaoni. Haijalishi ni tangazo la picha au haijalishi ni tangazo la video au haijalishi ni kwenye caption. Kabla sijakupatia utumie mbinu ipi ili uweze kuongeza mauzo mtandaoni, tunasema labda nikuonyeshe hapa chini. Unaona mawe haya? Naona mawe haya mengine haya hapa. Haya mawe yapo barabarani. Nimeyaokota tu kama alivyo, tena ni mazito na hakuna mtu yote anaweza kunizuia kwamba bwana mawe yangu haya nini, hapana. Kwa sababu gani? Yapo mengi karibia barabara nzima yamejaa. Lakini kwa mazingira niliyokaa, nikiamua nitafute dhahabu. Nitafute dhahabu, nadhani nitaiona. Nitazunguka ile eneo lote hili hadi miaka 80 sitaiona dhahabu. Hata nikienda machimboni huwezi ukazunguka tu ukaiokota dhahabu au almasi. Lazima uchimbe, uchimbe uhangaike, mwisho wa siku ndio ipate ile dhahabu au hayo madini. Sasa nikwambie kitu kimoja. Ili jiwe unavyoliona hili halina tofauti yoyote ile na dhahabu au almasi. Halina tofauti yoyote ile kwa maana ya muonekano, vitu kama hivyo. Kikubwa kinachotofautisha ni upatikanaji. Ni kwamba hili jiwe upatikanaji wake ni rahisi. Ndio maana kila sehemu nakuta yamejaa watu, tunapita tunakanyaga tu. Lakini upatikanaji wa dhahabu au almasi ni adimu sana, hauwezi ukapatikana kirahisi. Huwezi ukapata dhahabu au almasi kirahisi rahisi. Scarcity. Hiyo tunasema ni scarcity kwamba ni adimu. Kwa hiyo sasa hicho kitu lazima pia ukitumia kwenye matangazo yako ili yaweze kukupatia matokeo. Bidhaa unayouza hakikisha unaiweka katika hali ya uhaba au hali ya uchache au hali ya kutokupatikana, hali ya scarcity, ndipo watu watainunua. Kwa hiyo kama vile ambavyo tunaona dhahabu au almasi ina thamani kubwa ni kwa sababu haipatikani kirahisi rahisi. Lakini ambayo tunaona hana thamani yote, ndio maana mtu hakuna atakayeweza kukuzia jiwe. Unaokota tu barabarani, biashara imekata. Kwa sababu gani? Yapo mengi. Kwa hiyo kwenye bidhaa yako unayokuwa unaiposti au huduma yako, ukionyesha ipo katika hali ya wingi, kuna wengine wanaandika mzigo upo wa kutosha, maana yake itakuwa ni vigumu sana kuuza. Kwa sababu gani? Tunasema kwa sababu hicho kitu tunachokiuza muda wote tunaweza tukakipata. Kwa hiyo hatuwezi tukachukua maamuzi, na watu huwa wanachukua maamuzi kitu kinapokuwa kinapatikana katika hali ya nini? Hali ya uhaba, kutokupatikana. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Wakristo wanaomwabudu Mungu wanamheshimu Yesu kwa sababu Yesu haonekani kiurahisi rahisi. Yesu ni very scarcity. Sisi tumeelewana guys? Japo hata kwa vile alivyoonekana kwa kile kipindi kifupi tu alipokuja ulimwenguni, still watu walimdharau, walishusha thamani yake, wakampiga misumari, wakafanya hivi, wakafanya vile. Nadhani hii ndio sababu pia watu tunamwabudu Mungu kila siku kwa sababu Mungu haonekani. Mungu ni very scarce, yani kumpata Mungu mpaka umuone hivi, yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Mungu angekuwa anaonekana tu kila sehemu, mponaye tu hivi, nadhani mambo ya dini yasingekuwepo kusema watu wamwabudu, watu wawe na heshima, watu waheshimiane, watu wawe na utu. Sijui tumeelewana guys. Kwa hiyo sasa take away yangu ni kwamba hata kwenye biashara yako unayokuwa unaifanya mtandaoni, ukiandika caption, jitahidi kukiweka hiki kitu tunakiita scarcity. Ionyeshe hiyo bidhaa yako ipo katika hali ya uhaba. Sio mnasikia hata matangazo ya shule anakwambia, sijui shule fulani ABC, mwisho wa siku anakwambia wahi, nafasi ni chache. Kwa hiyo anaonyesha hali ya scarcity ili watu wachukue maamuzi haraka. Wangesema jamani nafasi zipo nyingi tu za kutosha, watu wangekuwa waendi sana, najua si bado, si bado. Una semina unaalika watu mahali fulani, wewe waambie kwamba jamani, hii ni semina lakini inahitaji watu 30 tu, kuna siti za watu 30 tu, ama kwa saizi zimebakia pengine siti 4. Ile inaharakisha watu wale ambao bado hawajachangia. Mimi mwenyewe mara kadhaa nimerusha matangazo, nimetangaza bidhaa zangu na nilikuwa naambia watu kwamba darasa hili linahitaji watu 10 tu. Sasa kwa hiyo ukisema unahitaji watu 10 tu, wengine wanakuja wasema bwana, kama hajafika basi naomba na mimi hadi naomba nisikose katika watu 10.
Kwa hiyo ile hali inamjengea mtu nini? Inamjengea mtu uthamani wa kile ninachokitoa au kile ninachokiuza. Guys, sijui tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo na wewe kwenye bidhaa zako, kama unauza bidhaa, waambie kwamba bidhaa imebakia katika hali ya uchache, au kama unataka utumie agency, make sure unaandika time limit like kwamba mwisho wa kujisajili ni saa 12, hii ofa itadumu ndani ya wiki moja, maneno kama hayo, limited time offer, limited time, haya. Lakini pia limited stock, kwamba kuna stock kiasi kidogo watu wanaweza kuipata. Kwa hiyo chukua hiyo, itakusaidia kuongeza mauzo kwa kiasi kikubwa. Itakuwa inashtua watu kwamba hey, mzigo umefika jana alafu leo anasema zimebakia pisi mbili. Jitahidi kwenye kila tangazo lako liwe lina urgency and scarcity, kisikose hicho kitu.